Nimekuja kuhubiri injili ya nyinyi kutoka kwa umaskini. Leo ni operation toka kwa umaskini. Semeni amen. Na wazazi, mkitaka kukula hiyo pesa yako kidogo na hiyo shamba yako kidogo muweke ya watoto. Kwa hasa. Lakini ukitaka kwako ikuwe Southern Sudan, wacha kusomesha watoto. Oyo, nilisema siku moja ukizaa mtoto msichana pap, ujue huyo ni bibi ya mtu. Ukizaa mwanaume pap, ukisikia akilia, ujue hiyo ni jirani. Wacha nikupe ufikirie kenye nimesema. Yeisi lakwet ne chepto inai ile ni ko kwondab chito. Lakini ngisich lakwet ne werto inai ile ni ko chitab kokwet. Direct. Afadhali kusomesha gani? Bibi ya mtu ama jirani? Ole ni ne boisiek kanyakas boisiek korok. Kale ngisich murenet isinye ko chitab kokwet, ko chepto ko chepyosetab chito. Kaikai kisomesan ngiro? Sisen chepyosok. Jirani. Hii? Yote ni yako. Somesha yote lakini ikaikai ni. No, nebo kokwet we. Sasa kulikuwa na mila, Madam Director, ya kusema wasichana wasomeshwe, wanaume wasisomeshwe. Ama wanaume wasomeshwe, wasichana wacha nikwambie, hawa wote ni yako. Huyu mhubiri siku moja alikuja kwetu na akaniambia, "Pastor, if somebody is not depending on you, you are depending on somebody." Was that the case? Yaani kumategemeanin chito, itegemeani nenye. Watoto hawa wanakutegemea saa hii kititinye kimnatet. Ikochinge miaka inakuja. Ongezanga pamba 20. Kuma itinye kimnatet neitinye, imeche biik alak kolya. Kotakisomesanchi chekuk. Kaokasa? Na wacha nigusie kidogo hii parenting. Wazazi, kuparent mtoto mvulana na msichana. Okasa komie akot walimu. Kuparent, to parent the boy child and the girl child, it is two things totally different. Ni kama kucheza mchezo inaitwa football na volleyball. Yote ni games, yote ni sports, lakini sheria ni tofauti.
Kweli. Sheria ni tofauti.
Ukiweka watoto kufikiria mvulana msichana ni sawa, umeanguka. Unasikia mama? Hawa watoto wavulana mnaona hapa, adui yao mkubwa wa boma mwanaume, adui yake ni baba. Adui ya msichana ni mama yake. Aren. Chaumwa olen ile kong'et tibik kong'ololchi mama neng'wang ko kikibe wrong direction.
Yeah.
Kama kuna mtu msichana mnamsikiza kuliko mtu hii dunia, ni baba yake.
Ako ma.
Hata ukitaka kujua baba, enda angalia simu ya msichana yako amekuandika nani? Amekuandika baba yangu, baba.
Yeah.
Lakini tafuta ya kijana ya, siro kit nekikisir.
Mama.
Enda tafuta, si mimi nakutuma. Isir kele ita mzee, mzae, mbuyu, buda, korot nemi yo, masirin chi kamwaun. The enemy of the boy child is the father. Hata wanaulizananga, wendi boyot keib kot akemi mane. Ikere ngilal kidogo kele lion boyot. Ngumi banda. Ala kokomuny boyot, ala lion. Kwanza ngilal lion mabeku nile. Kele bas. Ako boyot. Amorokendos hata watalia kwa matanga. Lakini msichana yako, unajua ni kwa nini? Teachers, you have the answer? It is because the first boyfriend of the girl child is the father. Maokas noto. Maokas is. Tokonyate. Nyongen Kipsigis kokile ichunguzani tuguk konikas kole wei, kokakochut ndani. The first boyfriend of the boy child is the mother. Yaani chorwet ne muren netai Koro chepto en dunia ko baba nenyin. Kekuren boyfriend netai nebo chepto ko ng'o? Very good. Umekanye imwa. Research no. Kashangaa is. Kingokos lakwet kole msichana akiamuka hivi kuona mwanaume wa kwanza ni baba yake. And we say different poles. Kikile ne cho kibo physics. Kokikoba tuga buch en Juma.
Like poles repel.
Like poles repel and like poles.
Repel.
Very good. Kama kuna mtu msichana anasikiza kwa hii dunia ni baba yake. Msichana akiharibika, toa kwa mkono ya mama, enda na yeye sitting room peke yenu, baba na msichana yake. Akile mwoiwa baba kimuongole sei, lakini mama ule msichana kila kitu nyako naye niko nayo. Utaweza, utapigana na yeye mpaka mnakaa wanawake wawili kwa boma. Oh, ngamwai wangu kweli. Sasa jinsi ya kulea huyu mtoto, dakika chache namaliza. Huyu ni mvulana ama msichana? Hii ni baby boy. Simama hapa boys. Huyu kijana psychologically inasemekana kichwa ya mwanaume, mtoto mvulana, hii side itamaliza kudevelop. Hii side imemaliza kudevelop. Habari yenu? Sasa jinsi ya kulea huyu ni tofauti. Wapi msichana hapa? Chepto ni? Hii chepto. Kile kerkei lagok yo mengech. Takerkeitu kunye biik. Msichana huyu kichwa yake imedevelop yote. Yeye tu ni kuendelea kuongeza. Kama sasa ile unaongelesha mtoto mvulana, mnisikie? Huyu aambiwi vitu 10 safari moja. Huyu ambia vitu 20 safari moja na atashika. Mketu watoto watashindwa, hii mama aliletwa kufanya nini? Kichwa ya mtoto mvulana kuna mahali inaendelea kudevelop na mambo ni mawili. Either usaidie hiyo side kudevelop ama uwe kabisa isiwahi develop. Habari yenu wazazi. Yo king'ololchin murenik tugul koboto nao nomi gaa. Kiboretiet. Ko makimwoini chechang chepyosok. Kakase? Kimwoini ata? Ileini lakwet baba, ui sukul ak isoman ak isir. Tuguk ata? Ko chepto ile amache iwe sukul, isoman, isir, ieku daktari, ialwon ndegeit, imutan ng'ambo. Kobwoti chepto. Kokile metitab murenik ni, cho tukodevelopeni metit. Okasa? Kokile metit kotinye bokisinik 6, kanya boisie simple language director, simaim bichu kuk. Tinye bokisinik, metit bokisinik ata? Ko kokile chebo murenik komi agenge nematinye kiy en orit. Ko nebo chepyosok ko full tugul. That is why imuch koteb kole murenik amaibwote kiy kole. Hivi hivi. Nafikiri kitu. Hivi. Ako ile ibwoti ne kole aya mabwoti kiy. Anakaanga hivi nafikiri kitu. Kakasa? Kumbe ile mawazo imetembelea ile empty box. Na kweli afikiri kitu, hata shamba afikiri kununua. Lakini chepyoso kole ibwoti ne? Ana ibwoti bara ngimwa kityo. Na hajafikiria hiyo kitu. Ukipata mwanaume ameketi hivi na afikiri kitu, wachana na yeye. Mawazo inatembelea empty box, itarudi baadaye. Patient space. Oh, nimekuja kufunza mama. Hawa hawashikangi maneno 10 safari moja. Ukiambia mtoto asubuhi, ukimpanga fanya kazi, mwambie msichana osha nyumba, fakia compound, enda leta maji, piga lunch, atakumbuka yote. Lakini mwanaume mwambie vitu 4, utapata hata moja ilifanywa. Uliaipata ilifanywa? Ilikuwa ifanywa? Ile ulipanga. Peleka maji ng'ombe, ukifika kata nyasi, ukimaliza enda kwa duka, ukitoka kwa duka uoge. Alifanya? Si tuongee. Hawa washiki vitu mingi, wanaenda wakisema ng'ombe na duka akwera toka mimi sielewi, nawacha yote.
Anafanya yake.
Anafanya yake. Hii tu inyo iwai. Kwa nini hamukufanya? Ona wasichana wanakushinda. Ni akili yao haishiki vitu mingi. Vitu ngapi? Ambia Kata nyasi na uende kwa duka. Vitu ngapi? Hii tu kikiyai tugul. Lakini uambie 10, atasema nyasi. Hata ukiambia soma, pita, kuwa daktari, peleka mimi ng'ambo, jenga ghorofa, atasema ghorofa, kwenda ng'ambo, kusoma, kuna chuto ngachanga etukera mo. Oh. Kutoka leo ukiaddress mtoto mvulana, Madam Director utanikaribisha nifundishe parenting. Ni topic ya masaa ngapi? Ili utofautishe jinsi ya kulea msichana na jinsi ya kulea mtoto mwanaume. Wamama na wazee. Unapoongelesha mtoto mvulana, mwambia vitu mbili, ungoje ifanyike, urudi useme ingine. Na ukisema asubuhi na itafanywa, rudi jioni na usiongeze maneno, rudia ile maneno ulisema at the same tone, at the same sura, emotions. Sema, oh, haukuchota maji, sasa kesho utachota maji na kulisha ng'ombe. Asubuhi ukitaka enda, rudia tena, utachota maji na kulisha ng'ombe. Ngimondoi en geti iweke ile Kipkor, utalisha ng'ombe na kuchota maji. Akiwe.
Koyae tugul.
Hapana, rudi na kusema auja kiamwale kiamwale mayae kiamwale meya kiamwale koron meti kabisa. Hii kichwa ni malenge cabbage. Kotole kale kabichot ni malenge. Akwera maelewani tuguk chekamwa tugul. When you are addressing a boy child, address the boy child with the same tone, with the same emotions. Ukitaka hiyo mambo ifanyike.
Amakikoin chechang.
Kaimwa. Akot boisiek kolen chepyosok en yu kwamwochi lagat kole katou saa 4 akoi saa 7.
Makase.
Oh, makas, teben kokokas. That is why ng'ololio kotou kole ilenji unalala na mimi nakwambia kianirwa komwaun tugukab kai. Ala ala noto kemwa. Ile si uamuke. Hawasikiangi mama. Badilisha tone. Wazee naongea ukweli. Chepyoset nikilen keru kole nge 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 ikose tugul.
Ing'ete ileini nimeru.
Ileini ngomeru ko nging'etin. Oi konu ingen boisiek chechang ta kakosoyan kelele kuyo ketienchi lullaby. Ngitou kole kuyo kele Baba Kipkorir lala lala sana. Yani kose tugul chu tiendo. Ako saa hiyo imwoe projects. Hawasikii. Nakurumia mama, mate itaisha, lala. Sasa jinsi ya kuparent boy child, mwambia vitu ngapi? Na msichana ambia 10 safari moja na atashia.
Okay.
Ya pili, hawa watoto wa fulani, wakati unamuochi kwa kitu makosa imefanyika mlango, okasa kabisa. Fanya mwana to madam. Kabek sai mono. Niendelee kidogo. Hata sana amete. Ingen ketebi ng'wenyi so ateleli. Kakiligei isinye ako mi age nekeron kole kale kanyone. Wakati unaongelesha unaoji watoto wasichana, munisikie? Watoto wasichana wana uwezo ya kushika flying words.
Yeah.
Flying words ni kama unafika kwa boma na kusema chito ne kaam sikaruk ko kwanai. Apre chito ne kwam sikaruk. Kama ni msichana ataanza kusema mama sio mimi, yani kako suspect nge. Wanaume washikangi flying words. Bora hujasema jina yake anasema kakichoka amis lakini makimwa iskelane. Sio mimi. Maana is. Kama is bichu lakini mele nane. Kwa elewa lakini kama wakati una address issues kwa nyumba, ukasa. Kio yote sasa ingale juzi. Unapopata kwamba kuna pesa imeibwa na umejua ni Kipkorir aliiba, wacha kupita kando mama. Ukisema hii pesa kuna mwizi kwa hii boma na mwizi atachomwa na Mungu. Mwizi iko hapa na nimejua mwenye aliiba hiyo pesa kabisa mpaka hata saa. Kijana za ni mimi niliiba lakini hajasema ni mimi. Hawashikangi flying words. Yaani hata mzee ukijua ameenda nje, hapana kuja mwambia nimeambiwa na watu.
Kuna watu hii nyumba sio waaminifu. Utasikia akisema kuna wengine sio mimi alienda nini. Hawashikangi flying words. Kama unajua ni Kipkorir aliiba, fika na kusema I deal with you perpendicularly, horizontally, vertically and what, teachers? And square. Very good. Ilenji kokile inye. Ko murenik yekikoi ko ma open up. Yaani marahisi komwa eh. Esot kole sio mimi. Ako ndengen kole inendet. Kakasa? Unapohoji hawa tena, sikia. Makamwa ale manome flying words. Tugun chekiwirto ng'al ko manome cho. Kimetounen yoto unashika. Wanasema hiyo maneno ni mimi kweli niliiba, lakini makimwa is. Hawakusema, so lazima sio mimi, kuna mwizi mwingine. Ya pili, wakati unahoji mtoto makosa imefanyika, uliza kijana mwanaume na umpe time afikirie. Kosisten bokisishek tugul. Kekas? Ukiuliza mbona ulianguka mitihani, akokasa akot biik cheechen en. Mbona ulianguka mitihani, pea nafasi afikirie. Ko ngomeng'ololi akwer metit ni. Mwa haraka, hawezi sema ibire akoi ibar. Mang'ololdos haraka. Lakini TV kole mam, imagine teacher kukuja class, unasikia unaanza kukombea mtoto. Unajua kwa nini watoto wavulana wanakufanga kiume? Ono ole amune sikometos murenik kosir chepyosok? Koroni kometos ng'o zaidi? Boisiek is. Kitube murenik at high rate. Okasa chetosobtosi as. Kit neboroke. Wacha niwaambie kenye nawaua. Wakati walikuwa wadogo kama hawa, wavulana wanaume wanafunzwa usilie kama msichana. Wote wameumia, lakini anaambiwa baba, wacha kulia kama msichana, kwa mwanaume.
Kuwa mwanamume.
Sasa ile uchungu yote mtoto amegongwa makucha, anashika ile uchungu yote na kumeza, maana umeambia usilie, anafanya uchungu ya kwanza akiwa mdogo. Msichana atalia hii, hii, woi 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 woi, hey, mpaka anattract jirani yote. Unajua hiyo nini imefanyika? Ana release. Wanaume walianza kuwenga uchungu wakiwa wadogo. Unamchapa mwanaume na umwambie usilie kama msichana, that is killing that man. Wote wanasikia uchungu na sisi wote ni wanaume, ni wanadamu. Ukipata mtoto mwanaume analia, ambia lia kabisa, amwage yote. Kwa sasa